Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo mwanadada Wema Sepetu ameamua kufunguka wazi A to Z nini ambacho kilitokea mpaka kupelekea penzi lake pamoja na msanii Whozu kuvunjika. Ikumbuke wazi kipindi ambacho Whozu ameanzisha mahusiano na Wema Sepetu, watu wengi sana waliongea maneno mengi sana mabaya kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Wema Sepetu anapenda sana kutoka na watoto wadogo ambao wanamsumbua na wanaendelea kumsababishia matatizo tu kwenye maisha yake, kwa sababu namna ambavyo wanaendelea kuwa na vijana wadogo wadogo basi inapelekea mambo yake yanarudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia wengine wakiwa wanatafsiri kuwa Whozu alichokifata kwa Wema Sepetu ni umaarufu tu na mziki wake uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu namna ambavyo Whozu alikuwa akiimba zamani na mziki wake ulivyokuwa ukifanya zamani basi ni tofauti na kipindi hiki ambacho alikuwa na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu ana sapoti kubwa sana, lakini pia ana followers wengi sana katika media zake ambazo huwa anaziendesha, na ndiyo maana wengi walitafsiri Whozu huenda alifata tu umaarufu kwa mwanadada Wema Sepetu. Mara kadhaa Wema Sepetu amekuwa akigombana na Whozu, na tulishuhudia baada tu ya Wema Sepetu kupata mimba yake ya kwanza kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao Wema hakutaka kuongelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka kupelekea familia nzima ya Wema Sepetu ikataka kumfunga Whozu, na Wema Sepetu akaamua tu kumtetea Whozu na swala hilo likaenda kuisha. Kwa sababu gani? Ilimpelekea Wema Sepetu akapata miscarriage na mimba yake ikatoka, kwa sababu alikuwa na mawazo mengi sana, kwani Whozu alimfanyia kitendo cha kinyama sana. Sasa siku ya leo ameamua kuanika uchafu wote ambao Whozu aliwahi kumfanyia kipindi ambacho walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kwa sasa hivi wameachana na kila mmoja anaendelea na mishe zake kama kawaida. Sasa Wema siku ya leo ameongea na kudai kuwa Whozu ameendelea kuchati na ex wake ambaye ni Tunda, na tunafahamu Whozu na Tunda wamezaa mtoto mmoja ambaye ni Lola. Kwa ufupi ni mtu na mzazi mwenzake. Lakini sasa cha kushangaza, Wema anadai kuwa Whozu alikuwa akiendelea kumtafuta Tunda na kuendelea kukutana naye kwa siri sana, na baadaye baada ya uchunguzi wake basi alifahamu swala hilo, lakini Whozu alikuwa akiendelea kukataa kuwa hakutani na Tunda kwa ubaya, wanakutana tu kwa sababu ya kumuona mtoto wao ambaye ni Lola. Lakini ikumbukwe wazi pia Tunda ana mahusiano yake mengine ya kimapenzi na mchekeshaji maarufu ambaye ni Ndaro. Sasa inashangaza sana watu wengi kuwa wawili hawa huenda kipindi ambacho wameachana bado walikuwa wanapendana na hawakupeana nafasi ya kurekebisha makosa yao. Ni kwa nini kila mmoja ana mahusiano yake ya kimapenzi lakini bado wanaendelea kukutana kwa siri mpaka kupelekea Wema Sepetu kuamua kuachana na Whozu moja kwa moja kwa sababu ya tabia ya kuendelea kuwasiliana na ex wake ambaye ni Tunda. Mwanadada Wema Sepetu amefunguka wazi na kudai kuwa mara kadhaa Whozu amekuwa akienda nyumbani kwa Tunda kwa lengo la kwenda kumwangalia mtoto, lakini harudi nyumbani, yani analala huko huko. Lakini ukweli ni kwamba baada ya uchunguzi wake amefahamu kuwa baada ya kwenda kumuona mtoto basi wanatoka kwenda kulala nje pamoja na Tunda, na kesho yake anadai kuwa alilala na mtoto wake mpaka asubuhi. Sasa Wema baada ya kumchunguza kwa makini sana akafahamu kuwa Whozu bado anaendelea na ex wake ambaye ni Tunda, na swala hilo limemuumiza sana mwanadada Wema Sepetu na kuamua kuachana kabisa na Whozu, kwani alimpenda sana. Na tulishuhudia mwanadada Wema Sepetu mtu pekee au mwanaume ambaye alimpenda kwa kiasi kikubwa sana basi ni Whozu. Alimfanyia mambo mengi sana mpaka kupelekea Whozu kuhamia kwa Wema Sepetu moja kwa moja na Wema Sepetu kuendelea kumhudumia kama mume kwake na kumpa mahitaji yote ambayo mume anahitaji, mpaka kupelekea Wema Sepetu aligombana na ndugu yake kama sio mwaka juzi, basi tunafahamu swala hilo lilitokea waziwazi. Mzazi wa Wema Sepetu ambaye ni mama wa Wema Sepetu aliongea waziwazi siku ya birthday ya Wema Sepetu mwaka juzi na kudai kuwa anakasirishwa sana na wanaume ambao wanakuwa na mahusiano na mtoto wake alafu hawaji kujitambulisha nyumbani, na licha ya yote hayo wanahamia nyumbani kwa mtoto wangu moja kwa moja bila hata kuwa na uoga. Sasa donge hilo lote lilikuwa likimwendea Whozu, na Whozu katika hiyo sherehe aliona aibu kubwa sana baada ya mama mzazi wa Wema Sepetu kutoa ukweli wote kuwa anakasirishwa na vijana ambao wanakuwa na Wema Sepetu lakini hawafiki nyumbani kwake kujitambulisha kama wao ndo wapo na mtoto wake na wana malengo gani naye. Sasa hilo swala lilikuwa ni kubwa sana, na sakata hilo Wema Sepetu alichagua kusimama na Whozu kwa sababu alikuwa anampenda kwa kiasi kikubwa sana, akachagua kugombana na ndugu zake na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kumbe tunaweza kusema mama mzazi wa Wema Sepetu alikuwa na anaona mbali na ana maono makubwa sana kuwa Whozu hakuwa sahihi kwa mwanadada Wema Sepetu. Tizama sasa kwa sasa hivi kinachotokea, Wema anaumia sana moyoni mwake na kusababisha maumivu makubwa sana ambayo hajawahi kuyapata, kwani uwe na mpenzi ukampenda ukampa kila kitu, lakini baadaye ukafahamu anachepuka na mtu mwingine, basi angekuwa mtu tu mwingine, lakini ni ex wake. Hicho kitu ni kimemuuma sana Wema Sepetu na kusababisha kuongea swala hili waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi yeye na Whozu wasihusishwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu hawana tena mahusiano ya kimapenzi na ameamua kukaa zake single na wala hahitaji mwanaume wa aina yeyote. Tunashangazwa sana, mwanadada Wema Sepetu ana kila kitu lakini anaendelea kuumia sana na mambo haya ya mahusiano. Ni kitu gani ambacho kinamsababisha aendelee kuumia? Kwa nini wanaume wanakuwa wanamdanganya na kumuacha? Hilo bado limebaki kuwa swali na fumbo kubwa kwa mwanadada Wema Sepetu, kwani ni dada na ni mtu mwenye roho safi sana ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimsifia kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu amekuwa ni mtu anayehuruma sana, lakini pia mara kadhaa alikuwa anampenda sana mtoto wa Whozu. Tulishuhudia vacation nyingi sana Wema Sepetu alimtoa out mtoto wa Whozu Lola, na walikuwa wanapiga picha nyingi sana, lakini baada ya yote hayo ambayo amemfanyia Whozu, basi amemlipa fedheha kwa kuamua tu kutembea na ex wake ambaye ni Tunda. Basi hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana Wema na kudai kuwa hawezi kurudiana na Whozu kwa sababu amemsababishia fedheha na aibu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.